Na siku moja niwahi kuambia, vitu vya uwizi wakati mwingine vinaweza vikakuadhiri bila wewe kutarajia. Amechepuka naye siku moja, ndio hiyo hiyo siku moja kamama kakaanza kudai malimau, udongo wa Kariokoo, kanataka ndimu. Sasa Daudi amechanganyikiwa, imekuwaje wewe? Sasa nimeanza kutafuna udongo, alafu nimeanza kugundua kumbe siku za Mungu sio nyingi, ziko 20 na kitu, zile zingine za kwangu nazo sizioni niliweka wapi. Hey? Akajua hapa mambo yameshaharibika. Akamtuma watu waende wakamleta askari ili aje nyumbani amalize soo. Na askari na yeye nafikiri aliambiwa na Mungu kwamba usifanye lolote, kuna mtu kafanya uharibifu, nataka nimuumbue. Alifikiri askari atalala nyumbani, akashangaa askari amelala nje. Kwani umelala nje? Akasema haiwezekani, wenzangu wanapigana vita kule, mimi nianze kulala ndani, nitakuwa sina adabu. Hapana, nimekuita ili ufurahie. Na akasema hakuna cha furaha mpaka tutakaposhinda vita. Kaona sasa hii nitaka kuficha dhambi imeshanishinda. Biblia inasema akaamua kumuua, akamweka, akaagiza kamanda wa vita amweke mbele ili aweze kufa. Kweli akafa, lakini dhambi iko pale pale. Kale katoto Mungu akasema hakataishi haka. Dhambi ambayo ilikuwa ufe wewe, nimekusamehe, itaenda na katoto. Katoto kakaanza kuugua. Biblia inasema Daudi alianza kuomba, akafunga, analia, ana msongo wa mawazo tayari, hana amani. Wanamwambia njoo ule, anagoma. Fanya hiki, anagoma, anaomba. Lakini baadaye katoto kaka rest in peace. Ndipo watumishi wake wakasema, sijui tutamwambiaje. Kama katoto kalikuwa kanaumwa, alishindwa kula, alishindwa kulala, tukimwambia kamekufa si atakufa kabisa. Nafikiri tusimwambie. Tusimwambie. Lakini wakati wananong'ona, kumbe wakanong'ona, alafu mpaka akasikia. Akasema nimesikia kama mnazungumza, mtoto amefanyaje? Amekufa. Akasema oh, kumbe umesikia. Akasema okay. Kama amekufa sawa. Akaenda bafuni, akaoga, akachukua pamba, akapiga, akamwambia nileteeni msosi sasa nile. Wakasema ha, yaani mtoto alipokuwa anaumwa wewe ulikuwa unashindwa kula, unashindwa kulala. Katoto kamekufa ndo unataka msosi, ndo unapiga pamba. Akasema sasa kilichobaki nini? Kilichobaki ni nini sasa? Hata nikilia siwezi kumrudisha. Hata nikifanyaje ameshaondoka. Leta msosi nile, leta pamba nzuri nipige pamba. Anachotaka kufanya Daudi, anajiondoa kwenye msongo wa mawazo. Anajiondoa kwenye msongo wa mawazo. Nitakwambia kesho, dawa ya kuondoka kwenye msongo wa mawazo ya kwanza ni kukubali. Ni kukubali yale mazingira yaliyotokea. Kubaliana nayo. Yako mambo mengine hata ufanyeje huwezi kuyarekebisha. Kinachotakiwa iruhusu akili yako ikubaliane na tukio lililotokea.